Leo uwanja wa Uhuru na ripoti ya Zainab Rajab kama ambavyo mmesikia. Furaha ya Yanga ya kumfunga mnyama kama imepotea kwa baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo, kwa namna ambavyo mmewasikia wamesikika wakizungumza na wameanza kurejea kwenye maisha ambayo walikuwa wanayapitia kwa siku za hivi karibuni, na ikawa inaripotiwa kwamba mashabiki wa Young Africans ni wavumilivu, ndivyo?
Yeah.
Lakini kwa maneno hayo unaona kabisa kwamba watu washachoka, wanaona kama mchezo ulikuwa watu wamebustiwa tu mchezo uliopita, alafu maisha yamerejea kule walikotoka.
Yeah, kuna eneo ambalo unaweza kusema labda wameishi nje ya matarajio baada ya kuona performance nzuri kwenye game dhidi ya Simba, namna ambavyo timu ilicheza, na unaweza kusema kwamba ndio ilikuwa best performance ya Simba msimu huu katika eneo kubwa sana, namna ambavyo ya Yanga kwenye ile game ukiangalia discipline yao, namna ambavyo walicheza ile game, individual brilliant, uwezo mchezaji mmoja mmoja pia ulionekana ukiwa ni wa hali ya juu sana.
Ya Yanga
Lakini wakawa wamesahau, unaweza nikasema eneo moja kwamba before ile game ya Kariakoo Derby pale nyuma walikuwa wana struggle. Hata baada ya zile sare wanakuja wanamfunga Gwambina, si ndio? Wanakuja wanamfunga Alliance, bado ilikuwa Yanga ambayo ilikuwa ina perform kwenye level ile ya juu. Ni Yanga ambayo bado ilikuwa inaonekana kuwa ina ups and downs, ilikuwa haijanyoka. Kwa hiyo performance yao kwenye derby nahisi iliwasaulisha mambo yote na wakawa sasa wanaamini performance waliyoiona kwenye derby ndio ambayo utaiona kwenye games ambazo zinafuata.
zinafuata,
Kitu ambacho kidogo kimekuwa tofauti, Yanga ambayo tumeona imecheza leo ndio Yanga ambayo imecheza game nyingi sana msimu huu kwa kiwango kile, kwa maana kwamba unaona tunasema kwamba ile hali ya kujitoa, ile morali kama ipo chini sana, imekuwa tofauti na ilivyocheza kwenye dabi. Kwa hiyo mashabiki leo inawezekana wengi walijitokeza tayari walikuwa wana ile imani kwamba timu imerejea na timu imekaa sawa, ndio maana unaona wanalaumu.
vitu vinabadilika.
Kuna mdau mmoja hapo amemsikia anasema kamati imekuwa inatengenezwa kwa ajili ya game ya Kariakoo Derby. Kile ambacho kilifanyika kwenye ule mchezo mmoja, kwa nini hakikufanyika? Kwa nini zile kamati zimekuwa zikivunjwa? Hili ni jambo jingine tena, kwa maana kwamba wao na viongozi wao sasa, namna ambavyo wanaweka malengo ya msimu, namna ambavyo wanatakiwa wazitreat game zote sawa.
Jingine.
Moja kati ya kitu ambacho mimi pia leo kimenishangaza sana, namna ambavyo Lamine Moro na Makapu walivyocheza. Hawa ni watu ambao walikuwa wana game nzuri sana, walikuwa na nidhamu kubwa sana kwenye game iliyopita. Hata Juma Abdul ambaye alicheza pia kwenye ile game, nidhamu yao ya kulinda, namna ambavyo walikuwa wanakaba eneo vizuri, hawakuweza kuwapa Simba time and space ya kucheza. Lakini leo unaweza kuona kuna eneo kubwa sana wamewaruhusu KMC kucheza aina ya game ambayo KMC ilikuwa ina sweet, kwa maana kwamba ilikuwa bora kwa upande wao. Nilikuwa nataka nizungumze bao. Aina ya bao ambao limefungwa wakati Mviekule anapiga ile pass. Salimu yeye alikuwa amekaa kwenye position nzuri sana. Kwa kawaida tunasema ukisha kwa beki au muda mwingine tunasema ukiwa kiungo lazima tunasema uwe una smell blood, yani unakuwa una sense danger. Kwa mtu kama Salimu yeye, of course hajawa na msimu bora, lakini tunaujua ubora wake kwa kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Kwanza angalia namna ambavyo alijitenga mabeki wote wawili wa Yanga wale wakati Makapu pamoja na Lamine Moro walikuwa hapo kwenye sehemu moja, Salimu yeye akawa peke yake mpaka anafanya setup ya ule mpira, anauweka sawa, ana dribble nafikiri kwa ni kama mara mbili hivi, anasogeza ya kwanza, ya pili anapiga.
Anauhamisha kwenye mguu wake.
Na kwa experience yao, kwa maana ya kwamba kwa kawaida hata kama unahisi mchezaji wa timu pinzani anacheza akiwa yupo kwenye offside, hautakiwi kusimama. Lakini Lamine Moro, Makapu wote wakasimama.
Alisonso pia umemsahau,
Alisonso kidogo alikuwa yuko mbali na Alisonso ndiye ambaye alimweka onside Salimu Aye. Sasa unataka kutazama Makapu, Lamine Moro, Shishimbi. Yaani wote wamenyoosha mikono, wamesimama. Wakati mara nyingi tunasema muamuzi ndiye ambaye anaweza kukupa ishara kwamba uendelee au usimame.
wewe inabidi ucheze.
Wewe cheza huku mikono ikiwa ipo juu na ashiria kwamba ni offside, lakini wote walisimama wakawa wanatazama ile tukio.
Jana mwalimu, tulikuwa na kocha Mwinyi Zahera hapa, tukazungumzia, nafikiri alitukumbusha hapa, alisema kwamba endapo Yanga watakwenda na ile yani na confidence ya dabi,
Ile confidence ya dabi.
Yeah.
basi lolote linaweza kutokea, lakini kama wataandaliwa kisaikolojia kuhusiana na mchezo huu basi watapata matokeo. Lakini nafikiri ni kama sijui mpira inakuwaje, au watu wanajisahau kwamba KMC amekuwa ni bora anapocheza mechi hizi kubwa, lakini KMC kwa trend ya matokeo alionayo unapata mashaka ya namna Yanga walivyoweza kudrop ndani ya kipindi kifupi.
KMC George anashinda game ya tatu mfululizo leo. Anashinda leo game ya tatu mfululizo. Before hii game alikuwa ameshinda game mbili nyuma mfululizo.
Teacher.
Yeah.
Kikubwa kwanza, pattern za kucheza zinatofautiana kadri ya mpinzani, aina ya mtu unaokwenda kucheza naye. Na ninaamini kabisa na swala liko wazi kwamba katika mechi inayohusisha Simba na Yanga, maandalizi yake kwanza kuanzia kwenye technical aspect inakuwa kubwa sana, hasa kwa maana ya kwamba wana nafasi, wana fursa nzuri ya kumwangalia mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu pia amekuwa akiorodheshwa kwenye kikosi cha Simba. Kwa mfano, haiwezekani Meddie Kagere akawa yuko physical fit as well as mentality alafu akakosa kuorodheshwa. Kwa mwalimu upande wa pili anapoandaa defenders wake ni lazima aandae jinsi ya kuweza kucheza naye. Mwinyi Zahera alisema hapa kwamba siku 3 kabla ya mechi yeye alikuwa na address timu ya kucheza, ambao kwa sisi tunaendaenda mazoezini, ukinyanyua macho tu unajua kwamba hii timu ya upande huu ndio inaandaliwa kuweza kucheza. Na alikuwa anasema kwamba yeye kwa mujibu wa Zahera kwamba upande wa pili wale ambao hawatacheza wanapandikizwa usimba au wanapandikizwa opponent wa upande wa pili. Maana yake hapa ni vitu vya kitaalamu sana. Sasa unaweza ukarudi ukaona maandalizi ya kuelekea mchezo wa KMC, yawezekana kulikuwa kuna underrate match, kwamba mechi haina ile tunasema uzani kama ambavyo tumetoka kuicheza. Kitu ambacho jana hata sisi tulitoa angalizo kwamba kama kutakuwa kuna ku underrate, mwisho wa siku itakuja kutokea hivi. Lakini spirit ya kupambana, match determination inaweza kujengwa na benchi la ufundi, inaweza kujengwa na watu baki. Sina records nzuri na sidhani kama hili limetokea, lakini maybe motivation pia kwenye nafasi ile, kwenye kile kilichotajwa kwenye mchezo uliopita, na mimi nilikuwa wa kwanza kuzungumza. Sasa sijui kama kimeshaingia ndani ya club kumfanya mchezaji aone ana deni, ajitume zaidi na zaidi, lakini ukija kuangalia kwamba determination ya mchezo, determination ni pale ambapo hata Ibrahimu hapa anaweza kufanya kosa, mimi nikamu-encourage kwa wale wanaoangalia, yes, fanya jambo fulani, twende, amsha yes, ari yako ya kupambana, yes.
Yeah. Amsha ile ari ya kupambana.
Kwa hiyo unaona kwamba Yanga walikuwa flop sana siku ya leo, lakini mwisho wa siku ni kile ambacho tumekuwa tukisema siku zote, kwa timu ndogo dhidi ya timu kubwa. Kwa mfano IA ni mtu ambao kama alikuwa amefifia sana baada ya kutoka kule Mwadui, yes, lakini sasa unaona kwamba anatambua kwamba mechi ya kurudisha jina langu ni mechi hii.
Salim yeye.
Je, opponent wanajiandaje dhidi yetu? Na ukija kuangalia kwamba KMC jana tuligusa hapa, tuligusa tukasema msimu uliopita moja ya vitu vilivyowafanya wakafanya vizuri, walikuwa na bonus nyingi sana ndani ya timu.
Yeah.
Yes, katika matokeo yao.
Yeah.
Lakini pia walikuwa wakipata mambo ya mishahara kwa wakati na nini. Sasa hizi unaona kama wako flop. Kama vitu hivi vipo, basi benchi lao la ufundi bado kuna mashaka ya mbinu zake, ndio maana matokeo yanakwenda hivi. Lakini game ya kwanza wameshinda, game ya pili wameshinda, na nilikuwepo ile game ya asubuhi wanacheza na JKT majuzi, wakaweza kushinda.
Ya tatu.
Bado kwa Young Africans ambayo imetoka kushinda na Simba, niliona kwamba inawezekana kabisa kupata alama 3.
Matokeo.
Sasa labda nimguse mshabiki mmojawapo aliyozungumza kuhusiana na kamati na nini, japo hajaweka bayana mtizamo wake ulikuwa ni kamati zipi ambazo anataka kuweza kusema. Lakini labda ni kwa kama yeye alikwenda katika uwanjani siku ya leo akiwa na mtizamo wa kupata matokeo chanya, anapaswa kubakiza akiba kidogo ya yes, kwamba maybe kama matokeo hayatakuwa hivi, basi mimi nina ile hali ya kupokea kwamba hichi ndo tulichokipata as a team. Katika wakati kama huu ambapo wanamfukuza mtu ambaye ametengeneza gap kubwa sana, kama kusigana hawatakuwa na muunganiko wao wenyewe kuanzia nafasi ya washabiki kuobei kwamba hichi tulichokipata ndio tumekipata katika mchezo wa leo, basi inaweza kuwa shughuli pevu sana.
Unajua naamini hapo,
Kuna mmoja amesema mimi sina uhakika kama zile 200 zimeshaingia zile.
yani hapa mashabiki kuna lile eneo la juzi ilikuwa tunazungumza issue ya Afande. Kuna eneo ambalo mashabiki wasipopata kile ambacho walikuwa wanakitegemea, hasa kama alishatengenezwa mazingira ya kwamba kitu fulani sasa kitapatikana, ndo balaa linapokuja kuanzia. Na ndio maana kuna eneo hapa tumegusa kwamba Yanga iliyocheza leo, Yanga ambayo imeonekana kama haina motisha, morali yake ipo chini, ni Yanga ambayo imecheza game nyingi sana msimu huu. Na ndio maana hata mitandaoni huko na watu wanatania wanasema hii ndio Yanga tunayoijua sisi.
Sisi ndio wenyewe hii.
Sawa? Ile performance yao ya kwenye Kariakoo Derby ilikuwa ni ya kushangaza. Kwa hiyo leo Yanga
Imetoka wapi? Mbona kama imeshuka kiasi hicho?
wamerejea kule kule. Lakini mashabiki kwa kile ambacho walikiona siku ya Jumapili waliamini sasa kitakuwa kina muendelezo.
Ina mwendelezo.
Lakini kiukweli leo Yanga kapoteza, hajacheza vizuri. Yaani kuna ile kwamba timu imepoteza lakini imecheza vizuri.
Imepambana.
Ni Yanga ambayo imecheza kawaida sana.
Au ndo pasipo maisha pasipo Bernard Morrison inakuwa magumu kwa upande wa Yanga.
Na leo kuna of course John wa marketing nilikutana naye akaniambia kwamba kukosekana kwa Morrison pia imetukosti. Lakini bado timu ilivyocheza hata Morrison angekuwepo nafikiri ingekuwa ni eneo la individual zaidi. Yaani ubora wake yeye Binafsi zaidi, lakini as a team kwa namna ambavyo Yanga ilivyocheza leo, ule muunganiko wa timu, ubora wa timu ulikuwa hauoni, na baadaye walikuja kama walipanic sasa, waliona time imeenda, wakanahitaji matokeo, wakapanic, wakacheza sana faulo.
Au
Kwa hiyo hata kama Bernard Morrison angekuwepo, nafikiri angestand zaidi kwenye eneo la individual brilliance kuliko muunganiko wa timu.
Mi kama kutoka timu ya Kipenga sishauri sana mashabiki kauli za kusema watatembeza bakora, ingawa haya mambo huwa yanatokea ghafla bin vu na kutembeza bakora si kwa nini. Naamini pia haya mambo ni mihemko tu ya matokeo na maneno ya mashabiki, lakini siamini sana katika hilo kwa sababu mwisho wa siku mpira wa miguu, kwa mfano Liverpool kilichotokea hapo jana Anfield, si ndivyo bwana?
Yeah.
Yaani unaonaje ile? Sababu unaona kuna makosa yalifanywa na golikipa wakati mwingine, na ile ni timu. Kwa hiyo maneno ya ndani wakati mwingine sidhani kama mashabiki wanafikia hatua hiyo, ingawa huwezi kuwazuia mashabiki kwa sababu hata kwenye mitandao ya kijamii tunaona hata hizi timu kubwa zinafanya vibaya, wanakwenda kwenye Twitter, kwenye Facebook, Instagram, wanadondosha maneno yao magumu magumu pale. Kwa hiyo nafikiri pia mashabiki wawe na mipaka yao ya kuzungumza kuhusiana na timu zao na wachezaji, kwa sababu mwisho wa siku timu zote zina haki sawa zinapoingia uwanjani mpaka itakapocheza dakika 90 zikikamilika, si ndivyo? Kwa sababu kila timu inakuwa imejiandaa.
Naam.
KMC sio kwamba ndio sio timu ndogo, sio timu ya kawaida.
Yeah, yes.
Ilipitia mkwamo tu, lakini KMC sio
Na Yanga na maana msimu huu hajamfunga KMC. Game ya kwanza walipata sare.
ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ni wazoee, ila kiukweli ndio burudani ya mpira wa miguu.
Leo hii Yanga kafungwa.
Mashabiki wana haki ya kuzungumza, lakini waangalie pia wakati mwingine
Na huyo mgomvi pekee wa kutembeza bakora, mkumbushe kwamba shtaka linakuwa lake binafsi, sio la
linakuwa lake
Lake binafsi sio la kundi.
kundi.
binafsi.
Naona kama ana organize kwamba mashabiki tutakuja, yes.
Tutakuja.
Ikija kidandiwa la kwake binafsi.
Bwana, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB imemtoza faini ya shilingi 500,000 kocha mkuu wa Azam FC, namzungumzia Aristica Cioaba, kwa kosa la kugoma kuzungumza na waandishi wa habari mara baada ya mechi dhidi ya Simba ya Machi 4 mwaka huu uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Taarifa ya ofisa mtendaji wa bodi ya ligi Almas Kasongo leo imesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa katika kikao cha TPLB juzi jijini Dar es Salaam kupitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Cioaba alionekana kutopendezwa na maamuzi ya marefa katika mchezo huo ambapo timu yake ilichapa 3-2 na Simba. Ameadhibiwa kwa kuzingatia kanuni nambari 41 ibara ya 12 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Lakini Simba wao wamepewa onyo kali baada ya kuchelewa kufika saa 12:45 badala ya saa 12 kamili katika mchezo huo, na onyo lao kwa kuzingatia kanuni ya 14 ibara ya 49 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kocha msaidizi wa Polisi Tanzania Ali Mtuli anapelekwa kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania kwa kumshambulia mwamuzi msaidizi Neema Mwambashi na kumtolea matusi, lugha chafu hiyo, kwenye mechi dhidi ya Mwadui walioshinda 2-1. Ilikuwa ni Machi 4 uwanja wa Mwadui Complex mkoani Shinyanga. Wachezaji Sefu Ngingo Walipuli na Abdulkarim Hashim Mwandanda wao wamepigwa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 kila mmoja na kufungiwa mechi tatu kwa kosa la kufanya vitendo vyenye kuashiria imani za ushirikina na uchawi hadharani katika mechi baina ya timu zao iliyomalizika kwa sare ya 3-3 Machi 4 uwanja wa Samora mjini Iringa. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni nambari 38 ibara ya 9 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Klabu ya Dodoma FC imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kutofungua mlango rasmi, kutokufungua mlango rasmi katika uwanja wa Jamhuri, uwanja wa nyumbani, si ndio? Wa Jamhuri, hali iliyosababisha wachezaji na viongozi wa Pan Africans kutumia mlango usio rasmi wa kuingia uwanjani Machi mosi mwaka huu uwanja wa Jamhuri Dodoma, wakiibuka na ushindi wa bao 4-1. Na adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 43 ibara ya kwanza ya ligi daraja la kwanza kuhusu udhibiti kwa klabu. Nayo Geita FC imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kutoingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo muda wa mapumziko akitoka sare ya bao 1-1 na Arusha FC Machi 7 mwaka huu uwanja wa Sheikh Amri Abeid ni Arusha. Bwana, haya mambo mbona kama hayafikii tamati, sielewi.
Haya.
Leo ukisikia kesi za milango
Ticha kaishi huo, labda anaweza katuambia, kwa sababu
au ifikie tu tuache tusome kama zilivyo, afu tuache wenyewe wanajitambua wenyewe, wanajua wanalipa pesa.
kuna siku nilishai kusema kwamba inawezekana haya mambo yanayofanyika ni of course ni team viongozi, kwa sababu kama umefanya mara ya kwanza umepigwa faini, mara ya pili umepigwa faini, mara ya tatu umepigwa faini, kama upo tayari kulipa faini, hasa kwenye ligi ambayo tunazungumza imekuwa haina pesa, ina maana ya mambo watu wana entertain.
Sababu kama mila
Kama kuna watu ambao wana organize na labda viongozi wajua hayataki, haya mambo maana yake yangeenda yangepotea.
Bwana, lakini Taarifa nyingine hapo hapo katika adhabu ni kwamba klabu ya Usalama FC Mwalimu Tigana imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la washabiki wake kufanya vurugu na kumrushia jiwe mwamuzi wa mchezo anaitwa Jackson Samuel wakitoka sare ya bao 1-1 na Kitayosce FC Machi 8 uwanja wa Singe Sekondari mkoani Manyara.
Naam.
Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 43 ibara ya kwanza ligi daraja la pili kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini viongozi wa klabu ya Mtwivila FC, meneja wa timu anaitwa Omar Albert, katibu wa timu Oscar Mkusa, kocha mkuu Petro Mlope, kwa pamoja wanapelekwa kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania kwa kosa la udanganyifu wa leseni ya mchezaji Christopher Rashid Akidava katika mechi iliyochezwa Februari 29 mwaka huu, wakitoka sare Amini Suluhu na Tukuyu Stars uwanja wa mkoa mkoani Iringa. Vile vile klabu ya Mtwivila FC imepoteza mchezo huo kwa kosa la kumchezesha mchezaji ambaye hajasajiliwa. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 43 ibara ya 23 ya ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili kumradhi, kuhusu udhibiti wa klabu. Hivyo klabu ya Tukuyu Stars imepewa ushindi wa pointi 3 na magoli 3 kwa uzingativu wa kanuni ya 14 ibara ya 36 ya ligi daraja la pili kuhusu taratibu za mchezo. Kwa hiyo mambo yamekwenda hivyo.
Vipi kule?